Kula chakula cha ukombozi wetu, tunakuomba utuzidishie daima imani ya kweli kwa chakula hicho kiletacho uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuketi. Baada ya sala hiyo, baada ya komunyo, nipende kumkaribisha tena Abate Michael Pambo kwa ajili ya utambulisho, alafu tafuata matangazo mawili matatu, na baada ya matangazo hayo tasikia neno kutoka kwa askofu mkuu wa jimbo na atahitimisha kwa baraka. Karibu Baba Abate Michael Pambo kwa utambulisho.
Mwashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na nyote taifa la Mungu, Mungu ni mwema kila wakati. Jukumu langu dogo ni utambulisho. Kabla ya kuanza utambulisho, nianze kwa kushukuru Mwashamu Baba Askofu Mkuu kwa kutuadhimisha mafumbo haya ya Mungu. Asante sana Baba Askofu. Tunatambua na kuheshimu sana uaskofu wake, uwepo wake Mwashamu Baba Askofu Mkuu aliyetuadhimishia mafumbo haya ya Mungu. Tunamfahamu mchungaji wetu. Tunatambua na kuheshimu sana uwepo wa maaskofu wasaidizi, Mwashamu Askofu Henry Mchamungu, kwa ajili yetu ambao tumetoka huko na huko. Baba, tunaomba usimame utupungie mkono. Tunatambua na kuheshimu sana uwepo wa Mwashamu Askofu Msaidizi Stefano Musomba OSR. Baba, usimame upungie mikono. Tunatambua na kuheshimu sana uwepo wa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunamfahamu mchungaji wetu. Asante kwa uwepo wako. Nawatambulisha kwenu ndugu aliyetulisha kwa neno la Mungu ni Abate Christian Temu wa Abasia ya Ndanda. Mwaka jana katika adhimisho kama hili tulikuwa na abate mwenzetu Placidus Mtunguja ambaye muda mfupi baada ya maadhimisho ya hapa aliitwa nyumbani kwa Baba. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Na badala yake akachaguliwa Baba Christian Temu, ndiye anayeshika uongozi katika abasia yetu ya Ndanda. Nawatambulisha kwenu Priori Melchior Kayombo, priori wa abasia ya Peramiho. Baba, usimame utupungie mikono. Nasema kifupi, katika nchi yetu ya Tanzania kuna abasia nne, maana yake nyumba za watawa wa monaki wa kiume nne za shirika letu. Kwanza kabisa abasia ya Peramiho, halafu abasia ya Ndanda, halafu abasia ya Hanga na mwisho abasia ya Mvimwa. Pamoja nazo tuna nyumba kuu sita za watawa Benediktini wanawake masista. Kuna nyumba ya Tutzing Peramiho, Tutzing Ndanda, na katika shirika la Mtakatifu Agnes la Chipole kuna nyumba kuu nne: Chipole Songea, Imiwaha Njombe, Uruira Mpanda na Maria Goretti Same. Na wote leo tumewakilishwa hapa. Naomba Benediktini wenzangu tusimame katika nyumba hizo, tumewakilisha wenzetu wote. Tafadhali naomba pamoja na wanaume na wamonaki wa kiume tusimame. Tusimame kwa pamoja. Kwa pamoja tumekuja kuadhimisha siku hii ya leo pamoja na nyote taifa la Mungu, tukitambua kwamba sisi nasi ni tunda la jasho, tunda la machozi, tunda la damu ya wamisionari wetu. Na kwa namna hiyo, kwa kutambua huko, nasi tupo tayari kuendeleza ari ile ile ya kimisionari, injili ya Kristo izidi kusonga mbele, izidi kuenea mahali popote. Ndugu zangu, katika adhimisho hili tunatambua pia uwepo wa watu wote wanaotoka nje ya jimbo la Dar es Salaam ambao kwa kutambua umuhimu, mchango mkubwa wa misionari katika uenezaji wa imani wamefika kuadhimisha mafumbo haya pamoja nasi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie damu hiyo ya wamisionari iwe chachu katika maisha yetu ya imani, ili nasi pasipo kukata tamaa tuendeleze ari ya kimisionari, tumsadiki Kristo wa kweli, tumtangaze Kristo wa kweli, nasi tukitarajia kupata tuzo lile la utakatifu ambalo sote tumeahidiwa. Asanteni kwenu nyote, asanteni kwa namna ya pekee wanakwaya ambao daima mnatusindikiza katika maadhimisho, mnatuongoza kwa nyimbo zenu nzuri. Asanteni sana. Asante ya pekee kwa mapadre ambao daima wanaadhimisha mafumbo ya Mungu, wanatulisha kwa neno na sakramenti, wakitusindikiza katika safari yetu ya imani. Asanteni mapadre. Asante kwetu sote na tudumu katika imani ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Baba Abate Pambo, nikuombe radhi pia kwa sababu I have misspelled your name. Ni nilisema sijui ni Martin Pambo ni jina sahihi. Nipende kuwakumbusha juu ya washa ambayo sasa tunahesabu wiki mbili kabla ya ushiriki wetu katika washa ya kijimbo katika uwanja wa Taifa tarehe 29 ya mwezi huu wa kwanza, ambayo itaanza na ibada ya misa takatifu saa 2:15 asubuhi. Basi tukitumaini kwamba uratibu unaendelea, na kwa wale waliokwisha kujiandikisha na wengine bado kuna nafasi ya kufanya hivyo mapema iwezekanavyo, ili ushiriki wa washa hiyo iache alama ya kichungaji katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Kuna tangazo juu ya kurushwa kwa ibada ya misa hii kwamba itarushwa ama kurudiwa kuonyeshwa saa 2 usiku kwa redio na television katika king'amuzi cha Azam channel namba 470. Pia nisome kama ilivyoandikwa, alafu nitajaribu kuelewa. Nyuma ya jengo la monasteri, mapadre, watawa wa kike na kiume, viongozi wa baraza la walei jimbo, viongozi wa WAWATA jimbo, viongozi wa jimbo na waimbaji. Mtatakiwa mwende nyuma ya jengo la monasteri, huu ukiwa ni mchana na unakaribia, kapate chochote. Alafu nitangaze magazeti. Kuna Viongozi ambayo yanapatikana baada ya adhimisho la ibada ya misa hii. Magazeti haya yana habari za kanisa, na kwa wapenzi wa michezo mtapata kujua kilichotokea hivi karibuni katika siku mbili zilizopita. Kwa hiyo mjipatie nakala nyinyi ambao labda pengine hamuelewi chochote juu ya michezo katika taifa letu. Na pia kuna patikana kalenda ya mwaka 2022 kutoka Baraza la Maaskofu TC baada